Habari za Jumamosi hii mtazamaji wa Clouds TV. Nikukaribishe katika Clouds Habari. Jina langu Mahija Zayumba.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Kama kawaida tunaanza na habari Tanzania. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli leo amepokea taarifa ya maafa iliyosababishwa na tetemeko la ardhi ambalo limetokea katika mkoa wa Kagera na mikoa ya jirani kama Mwanza, Geita pamoja na Kigoma kutoka kwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa. Joyce Shebe anakuja na taarifa kamili.
Pamoja na kupokea taarifa hiyo, Rais Magufuli amepokea mchango wa fedha taslim kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Uganda Yoweri Kaguta Museveni, na pia amepokea taarifa ya mchango wa mabati, blanketi na magodoro kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Kenya Uhuru Kenyatta kwa ajili ya kuwasaidia waathirika wa tetemeko la ardhi mkoani Kagera. Katika taarifa yake, Waziri Mkuu amesema serikali imechukua hatua mbalimbali zikiwemo kupeleka chakula, huduma za matibabu na hifadhi za dharura kwa waathirika, na kwamba mpaka sasa kiasi cha shilingi za Kitanzania bilioni 3.6 zimepatikana.
Vitu kama bati, saruji, mbao na misumari ni vitu ambavyo tunavipokea kwa wingi na tutaendelea kuvinunua kwa wingi ili tuweze kuwagawia kila mmoja aweze kurudisha makao yake vizuri.
Akizungumza baada ya kupokea taarifa ya maafa na mchango kwa ajili ya waathirika wa maafa hayo, Rais Magufuli amewashukuru wote waliojitoa kusaidia waathirika hao. Rais Magufuli ametoa wito kwa Watanzania na wote walioguswa na maafa haya kuendelea kutoa misaada kwa waathiriwa kupitia Ofisi ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Ofisi ya Mkuu wa Mkoa wa Kagera, huku akionya na kuvitaka vyombo vya dola kuwafuatilia watu wanaotaka kutumia maafa haya kukusanya michango kwa lengo la kujinufaisha.
Muwafuatilie hawa ambao wamekuwa wanasingizia wanachangia Kagera na nini, wakati wanajichangia wao, washikwe na ikiwezekana wapelekwe kwenye vyombo vya sheria ili wakajibu hizo hoja za kitapeli na wizi wa kuwaibia watu maskini ambao wana shida za kiukweli kweli.
Rais Magufuli pia amebainisha kuwa serikali itahakikisha inarekebisha miundombinu iliyoharibika zikiwemo shule, vituo vya matibabu, barabara na huduma nyingine za kijamii, na pia ametaka wananchi waliokumbwa na madhara ya tetemeko hususan nyumba zao kubomoka wajipange kurekebisha nyumba zao kwa kuwa serikali peke yake haitaweza kujenga nyumba zote zilizobomoka.
Wananchi waambiwe ukweli. Hili tetemeko halikuletwa na serikali. Wote tunasikitika, wote tunalia, na ndio maana hata sisi serikali tunajipanga katika kusaidia. Tutaendelea kuwasaidia, lakini na wao pia wajisaidie. Wasikae wakasubiri tu kwamba ukuta wangu umebomoka hapa, hata kuparudishia hataki, anasubiri nasubiri kuna hela za serikali. Tetemeko limetokea, sio mwisho wa maisha. Waanze kujipanga kwa kufanya kazi.
Aidha, Rais Magufuli amewasihi Watanzania kuwapuuza watu wanaotaka kutumia maafa haya kueneza uchonganishi na chuki dhidi ya serikali.
Hii ni mipango ya Mungu. Tetemeko haliletwi na serikali, wala tetemeko haliletwi na CCM. Ni jukumu la sasa hivi sisi kama nchi ni kuhakikisha tunawasaidia wenzetu ambao wamepata matatizo haya. Tusilitumie tetemeko hili kwa njia zingine za kujiimarisha kisiasa.
Shughuli ya kupokea taarifa ya Waziri Mkuu na michango kwa ajili ya waathirika wa tetemeko la ardhi lililotokea mkoani Kagera na mikoa ya jirani imehudhuriwa na viongozi mbalimbali wakiwemo Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Balozi Dr. Augustine Mahiga, Naibu Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Dr. Susan Kolimba, Katibu Mkuu Kiongozi Balozi John Kijazi, pamoja na Balozi wa Uganda nchini Tanzania Dorothy Hyuha na Naibu Balozi wa Kenya nchini Tanzania Boniface Muhia.
Rais mstaafu wa awamu ya pili Alhaji Ali Hassan Mwinyi ameongoza matembezi ya kuhamasisha kuchangia waathiriwa wa tetemeko la ardhi mkoani Kagera na kufanikiwa kuchangisha zaidi ya shilingi bilioni 1.
Ntibashima Edward ameshiriki katika matembezi hayo na kutuandalia taarifa ambayo inasomwa na Joyce Shebe.
Septemba 10 ya mwaka huu ni siku yenye kumbukumbu mbaya kwa Wanakagera baada ya kukumbwa na tetemeko la ardhi. Watu 17 wakapoteza maisha, wengine kujeruhiwa na makazi mengi kubomoka na kuwaacha Wanakagera bila makazi wala miundombinu. Wengi wameguswa na janga hilo, miongoni mwao ni taasisi na mashirika binafsi na zile za serikali. Na kisha wameungana na kufanya matembezi yaliyoongozwa na Rais mstaafu wa awamu ya pili kuhamasisha kuchangia waathirika wa tukio hilo.
Asante sana baba yetu, still going strong.
Natoa shukrani zangu kwa Wasamaria wema, kwani walipoomba kutoa mkono wa kusaidia hakujiuliza mara mbili.
Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Dr. Augustine Mahiga, anataja kiasi cha fedha kinachohitajika kuwasaidia waathiriwa wa tetemeko hilo.
Katika tetemeko hili tuliloshuhudia, gharama ambayo itatokana na tetemeko hili ni karibu bilioni 95.
Katika matembezi hayo zaidi ya bilioni 1.5 zimechangishwa, huku ahadi ya serikali kupitia wizara zake ikiwa ni shilingi bilioni 1 na taasisi binafsi na watu wengine wakiahidi kutoa milioni 500.
Mtazamaji, baadaye nitakusomea maoni yako kuhusu taarifa hii ya matembezi ya kuchangia waathiriwa wa tetemeko la ardhi mkoani Kagera. Lakini wakati huo huo, wafanyabiashara wa Kariakoo wilaya ya Ilala jijini Dar es Salaam wamechangishana na kukabidhi jumla ya shilingi milioni 45 kwa mkuu wa wilaya hiyo Sofia Mjema kwa ajili ya waathiriwa wa tetemeko la ardhi huko mkoani Kagera. Ntibashima Edward ameandaa taarifa hii ambayo inasomwa na Jacqueline Kombe. Naam, naona taarifa hiyo haiko tayari, lakini itakapokamilika itakujia tena. Chama cha Wananchi CUF kimelaani na kulitaka jeshi la polisi kuwachukulia hatua watu ambao wanadaiwa kumshambulia na kujaribu kumteka mkurugenzi wa uchumi na fedha wa chama hicho Jora Bashange. Taarifa kutoka studio inasomwa hapa na Tamimu Adamu.
Mkurugenzi huyo wa fedha na uchumi amedai kukumbwa na shambulizi hilo akiwa nyumbani kwake eneo la Buguruni jijini Dar es Salaam. Jora Bashange amesema alikumbana na watekaji hao wanaodaiwa kuwa walinzi wa Profesa Ibrahim Lipumba Septemba 16 mwaka huu nyakati za asubuhi.
Wakawa wananilazimisha kuingia kwenye gari, lakini nilifanikiwa kubana ule mlango wa Noa, nikawa siingii, na juu nilishika bomba la keria. Wale wanaume watatu kwa wananisukuma, tunatoka nao wananisukuma mpaka wananchi walipofika pale.
Amedai kuwa baada ya mapambano hayo alipata msaada wa majirani ambao walisaidia kukamatwa kwa washambulizi hao.
Walivitiwa na wananchi, wakafanikiwa kuninasua kwenye mikono yao na wakawaingiza kwenye Noa, wakaifunga milango na kuambiwa haiwezekani kutoka.
Mwenyekiti wa muda wa kamati ya uongozi CUF Julius Mtatiro amelaani tukio hilo na kupeleka ombi lake kwa jeshi la polisi.
Jeshi la polisi lichukue hatua. Wale vijana watatu mimi nimekwenda pale kuwaona. Huyu Shaibu Ali wanamuita Mrangi, nimemkuta tena, ananiambia mbele ya polisi tutaonana, kwa sababu tutafika huko. Na tukifika huko ndugu zetu sije mkaanza kutushangaa, kwa sababu tunataka polisi wachukue hatua.
Clouds TV ilipomtafuta aliyekuwa mwenyekiti wa chama hicho Profesa Ibrahim Lipumba kwa ajili ya kutolea ufafanuzi juu ya madai ya kuwatuma walinzi wake kufanya tukio hilo, simu yake haikupokelewa.
Namna sasa turejee kwenye taarifa ya wafanyabiashara wa Kariakoo wilaya Ilala jijini Dar es Salaam kuchangishana na kukabidhi jumla ya shilingi milioni 45 kwa mkuu wa wilaya hiyo Sofia Mjema kwa ajili ya waathiriwa wa tetemeko la ardhi huko mkoani Kagera. Taarifa hii imeandaliwa na Ntibashima Edward, lakini hapa inasomwa na Jacqueline Kombe.
Ni wafanyabiashara wa Kariakoo jijini Dar es Salaam Wakichangia msaada wa magodoro na nguo vyenye thamani ya shilingi milioni 31. Mbali na vitu hivyo, pia wamechangia na kukabidhi msaada wa fedha taslimu shilingi milioni 13.7 kwa mkuu wa wilaya Ilala kwa ajili ya watu walioathiriwa na tetemeko la ardhi mkoani Kagera. Mwenyekiti wa wafanyabiashara hao ameeleza walivyoguswa na janga hilo na baadaye wakakubaliana kuchangia vitu mbalimbali ili kuwasaidia wale wote waliokumbwa na kadhia hiyo.
Tumeweza kukusanyika kwa ajili ya matatizo tuliyoyasikia kwa wenzetu mkoa wa Kagera, kwa sababu kumetokea vifo, kumetokea watu hawana nyumba, hawana mavazi, hawana sehemu ya kulala.
Mara baada ya kupokea msaada huo, hii ndiyo kauli ya mkuu wa wilaya Ilala, Sofia Mjema.
Naomba tuwashukuruni sana. Jambo hili lilikuwa mmelifanya haraka, nakumbuka mnakuja kuniambia, nikawa namwambia mwenyekiti, sasa leo umeamua tu kesho hivi mnaweza kufanya? Akaambia mkuu, wewe njoo.
Watu waliopoteza maisha mpaka sasa ni 17, huku wengine 253 wakijeruhiwa na nyumba 840 za makazi kuanguka, nyumba 1264 zimepata nyufa kubwa na majengo 44 ya taasisi mbalimbali zikiwemo shule yameanguka.
Inatia moyo sana kuona Watanzania wanaguswa na kile ambacho Watanzania wenzao kimewakumba huko mkoani Kagera. Ni kuhusiana na tetemeko la ardhi. Tunaomba wengine waendelee kujitokeza kuchangia, kwa sababu unapochangia na wao pia wanaweza kupata faraja kwa kuona kwamba wenzao wanawajali. Na sasa tumuone Mwewe ameelekea maeneo ya wapi.
Ndugu zanguni wa Kitunda, Mwewe anawashukuru mno kwa kujitokeza kwenye tamasha la kutafuta vipaji, na hakika vipaji ameviona. Ila kabla ya Mwewe hajanyanyua mbawa zake kurudi kwenye kiota chake, ameona jambo. Naam, jambo lenyewe ni barabara hii inayotoka Bahama kwenda Kitunda. Pamoja na barabara hii kujengwa kwa kiwango cha lami, kuna jambo limesahaulika. Jambo lenyewe ni kukosekana kwa vituo vya daladala kwenye barabara hii. Si mnaona? Hakuna kituo hapa. Hakuna kabisa. Hali hiyo inawafanya wengi wenu kutaabika kweli kweli. Si dereva, si abiria, si yeyote, taabu tupu. Sasa Mwewe anauliza wahusika, katika mpango wenu wa kutengeneza barabara hii hamkuweka bajeti ya kujenga vituo? Kama mliweka, mbona hivi? Haya sasa, Mwewe amewaonesha. Kama mlikuwa mmesahau, tambueni kuwa hii barabara bado haijakamilika, haina vituo, haina kabisa. Mwewe ameliona, amewaonesha, anarudi zake Mwewe huyo.
Haya, baada ya Mwewe kukuonyesha jicho lake, na sasa tupate mapumziko kidogo. Muda si mrefu nitakuletea habari kimataifa.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa, ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.